Maisha ya bongo,
Kutafuta
siri nyingi michongo,
imejificha,
utapeli na uongo,
ukikucha
Indo bongo bongo Dar es Salaam, chabule unachoweza pata salamu tu, maana pesa ndo imeshika hatamu, na ukija na jembe mjini utalima lami. Maisha ya bongo
maisha ya bongo bala,
maisha ya bongo
yamejawa visa.
Maisha ya bongo
Maisha ya bongo bala.
Sasa hivi amenikataa tena.
Nini mbaya sasa?
Nothing. Hana sababu. Hana.
Umesikia tumefanya kitu yote?
Nothing. Nimeenda mpaka kwa mama yake, naye mama yake namuelezea, naye hana cha kunijibu.
Mama yake anaingilia aje kwanza?
Na moja kwa moja ndo unaweza ukawa mshauri wake mkuu kabisa wa kuweza kufanya ofisi ikafika sehemu fulani.
Kwani kuna tatizo lolote, Alex?
Michelle, tunajaza wadoli kwenye ofisi, wadoli wa kuchezea watoto nyumbani, wanakuja watu midevu yani wanapaona tu hapa kama sehemu ya jalala au pamekuwaje.
Kwa nini mama, wakati mimi nilishasema jamani? Kwani anataka nini? Au mama unakosa nini mpaka yeye, mpaka unamtegemea yeye? Au kwa nini anafika hapa? Kwa nini afike hapa?
Baba unaenda?
Naenda kuosha gari.
Au unaenda kwa
No, naenda kuosha gari. Uone ilivyo.
Okay, nilikuwa Hapana, ila nilikuwa nataka kuuliza kitu.
Kuna changamoto yoyote?
Eti usinikopi vibaya lakini maana nikiulizaga kitu unaona kama vile
Na, uliza.
Wewe na Tony mmefahamianaje?
Nani Tony? Ah, yule kijana yule.
Yes.
Ha. Yule kijana yule ndiye aliyeniokotea wallet yangu. Huwezi kuamini. Kijana mmoja mzuri sana.
Sio kweli.
Sio kweli namna gani mwanangu?
Enjoy.
Hey sana my friend. Aish.
Nimeona leo umekula.
Ya watu wawili.
Ah, mara tangu umekuja leo unakula kitu.
Ah, unajua saa hizi hakuna stress mob.
Mambo safi.
Kabisa.
But I'm happy nikikuona unafurahi.
Asante.
Ila unajua nimekuleta hapa kwa sababu gani?
Ah, sijui. Haikuwa kula.
Ah, mwanzo na kingine wala sio lunch.
I'm all ears. What's up?
Mimi mwenzako yule rafiki yangu kama simuelewi.
Mbona?
Simuelewi, yani mambo yake tu. Yaani ana vitu fulani hivi ambavyo mimi kama vinanichanganya.
Kwani alikwambia ama uliona nini kutoka kwake yenye kufurahisha?
Yaani mimi mwenzako kama simuelewi. Yaani tangu nimemfahamu naona kama vitu vyake havieleweki.
Ni kweli yule ndo aliyeniletea wallet, aliniokotea.
Ah, yani unajua hata kama, yani mtu hata kama uwe msafi vipi, dadi kurudisha wallet ambayo ndani ina pesa.
Ndio kitu ambacho nimeshangaa sana. Kila kitu, dokumenti zote, kadi zote za benki, kila kitu, kila kitu kaleta. Sasa huyo mtu mbaya kweli mwanangu?
Hapana, yani nilikuwa namuona kwamba ni kijana mzuri lakini sikutegemea kama amefikia yani huko kwamba yani ndo aliokota ile wallet na ilivyokuwa na pesa.
Hey!
Anyway, mimi nataka tu kuuliza hicho.
Ndiyo mwanangu, lazima ujue yule kijana mzuri sana yule.
Okay.
Lazima ujue.
Basi rudi na maziwa.
Haya sawa.
No.
Haya baadaye.
Okay.
You know, she's been a good friend to me tangu kitambo. Si ati nimemjua jana ama, maybe ni vile wewe hujakaa naye sana kwa muda ili uweze kumzoea, but amekuwa rafiki mzuri.
Kwa hiyo mnaelewana?
Kabisa.
Mko sawa?
Mhm.
But for me, my friend, no. I don't understand her kabisa, simuelewi hata kidogo.
Mhm.
Yaani mawazo yake, yani ushauri, yani kama kichwa chake hakijakaa sawa, like unajua tu mimi na wewe we know each other, eh? Lakini mwenzetu kama sioni kama anakopi na sisi hivi.
Mhm.
Kwa hiyo unamuelewa.
Kabisa. Vizuri, as in amekuwa rafiki mpoa, to be honest. Anyway, I think you guys should get to know each other first. Vizuri ndio maybe uweze kumuelewa. Ama
Ah, okay, kama wewe unaona kwako anakufaa, sawa.
mm.
Shemeji, ujio wangu hapa si nikwambie. Mimi mwenzako kuna kitu kinanichanganya kweli. Alafu sina mtu mwingine wa kumwambia yani zaidi yako yani. Maana najua nikimwambia muhusika atakuwa anielewi. Japo nishajaribu kuongea naye lakini naona naye anajibu tu mimi sijaridhika. Shem, hivi nini kinaendelea kwa Kamila?
Kwani Kamila amekwambia nini?
Hajaniambia kitu. Isipokuwa mimi kama simuelewi. Yaani kuna vitu fulani mimi kama ananivuruga. Simuelewi kabisa. Alafu sasa mbaya zaidi Selena yani ndo anaona kama vile ndo rafiki yake yani sijui nisemeje. Yaani Selena imefikia tu ananificha mimi vitu anamwambia Kamila. Yaani vitu vingine mimi sivijui, ukimuuliza anakuambia ni rafiki yangu. Sasa yani nashindwa kumuelewa na Kamila mwenyewe simuelewi kabisa. Yaani Shem, mimi naambieni kabisa, kuweni makini na huyu dada. Hata wewe pia nakwambia kuwa makini na huyu dada. Mimi simuelewi. Vinginevyo ndoa yenu mtaiweka rehani. Kwa sababu kwa tabia zake ambazo nilizoziona kwa siku mbili tatu nilizokutana nazo sizielewi.
Oh. Acha Mungu aitwe Mungu.
Sitaki kelele.
Yaani leo mpaka hii torch naiona smartphone.
Sitaki kelele.
Kelele tena mamangu.
Ofisini hapa sio sehemu ya kuuza mboga mboga au kuuza vitu ambavyo unatakiwa upige mnada.
Michelle, siku hizi umekuwa mkali kama pilipili.
Eti ila wewe unayofanya ni mazuri.
Kipi kibaya mimi Michelle nafanya ofisini hapa?
Eti
Mimi kila ninachokifanya kwangu hivyo hivyo. Naona unaandaa vikao safari hii umeamua.
kompyuta yako sio?
Yaisha mama.
Kompyuta yako sio?
Sasa tutakuwa tufurahi basi, tutashindwa bwana. Ashaanza.
Yaani sijawahi kutegemea kaka ni mbaya kiasi hicho.
Mimi tena mbaya.
Kwa nini unakuwa na roho ya kwa nini kwa wenzio? Haya tena afadhali umekuja.
Niambie.
Aisee, huyu kaka ulivyokuwaga unasema leo nimeamini. Hamna mtu mbaya kama huyu kaka. Yaani unakuwa mnafiki, yaani amekuja amenijaza mimaneno hapa.
Amefanya nini tena?
Sasa unapomwambia hivyo malaika wangu hivi akueleweke.
Wewe hivi wewe hivi wewe unielewi, si ndio? Mimi malaika amefanya nini kwanza? Maki sitaki hata kuongea nawe, unanitegea kishefuchefu.
Yaani kuna mkaka hapa ofisini, afu maskini ya Mungu ni mfanya usafi. Mfanya usafi, lakini ameweka naye ligi, yani mashindano, utasema sijui yani anachukua kitu gani yule kwako?
Sasa Brand, wewe ni rafiki mzuri wa mke wangu. Nimekufuatilia kwa muda fulani, nikajua ukoje. Naomba sasa wewe unisaidie mimi,
Yes.
na naomba ili swala ulitilie mkazo.
Yes.
Jitahidi Kamila na Selena wasiwe marafiki. Yule mwanamke yule nimemuona tu kwa haraka haraka, alafu nashindwa nitamtoaje yani kwa mke wangu, kwa sababu shemeji, mke wangu nampenda, lakini sometimes roho inaniuma,
Najua. Najua.
inaniuma kwa sababu urafiki na yule mwanamke nimemuona kwa haraka sio nzuri. Sitaki kumpoteza mke wangu. Sasa wewe unaweza ukawa wa kwanza kunisaidia. Utakapokaa naye chini, jaribu kumconvince all of the time, Tafuta mifano ambayo iko hai ya kila namna, muonyeshe.
Kwa sababu naona hata sasa hivi hata Serena mwenyewe naye kabadilika. Yaani siko naye tena karibu kama vile ambavyo nilivyokuwa zamani. Na kila nikijaribu kuwa naye karibu inashindikana.
Sasa inawezekana Kamila ndio tayari kashaanza kuharibu pia urafiki wako kwako na yeye, ili aweze kudestroy familia yako. Na sijui sasa atakuwa anafaidika nini.
Kwa hiyo yani ni hicho tu, kwa sababu nimekaa nimewaza, nimeumia, nimeona sehemu ya kukupata ni wewe hapa kazini, kwa sababu nimejaribu kuongea naye kwa mpango wake, naona hana majibu kamili. Kwa hiyo ni hilo tu. Ila kaa chini, tafakari, jaribu pia kuongea na mke wako. Mimi naomba kuondoka.
Sawa,
Kazi njema shemeji.
karibu sana.
Aya, msalimie.
Okay, zimefika
Aya. Aya.
Hivi wewe unajionaje wewe? Unafikiri umefika hapo ndo umetawala basi unaona ndo umefika. Yaani nikwambie kitu kimoja hapa, ni labda kama uelewi. Hapa nikiamua mimi utoke. Hata kama hajaamua Michelle, hata kama hajaamua dad, unatoka.
Mimi kwako sisemi wa mimi ndo ndocha, zezeta kila kitu mimi kwako.
Upo.
Usiseme kwamba wewe ni ndondocha, ukiwa unaambiwa kitu wewe unasikia.
Michelle.
Kwa nini unamchukia mtu?
Haya sawa.
Kwa nini umchukie mtu wakati hakubuguzi kwa chochote?
Sasa leo umeniamulia undani.
Alafu mbaya zaidi unakuja unachukua maneno huku unapeleka huku, unachukua maneno huku unapeleka huku. Ili iweje?
Huo ni umbea Michelle. Mimi siku hapa nitakuja na dela na kuvalisha wewe na kupaka lipstick ili wewe unapeka vizuri, wewe umbea.
Tena.
Mwanaume mzima wewe. Ndio maana mimi nikwambia simtaki huyu, sio type yangu, wewe unaelewa. Ndio mambo yenyewe kama haya.
Huko unafika wapi mama yangu?
Wewe hebu niache naongee. Alafu unapata tu kiburi, mimi naongea na unaongea. Hicho kiburi unakitoa wapi?
Basi shikamoo.
Ndio maana nakwambiaje Michelle, huyu mimi ndio eti sijui malaika wake, sijui ndondocha, sijui kafanya nini. Aniweke ndani mimi nena ni mwanamke.
Hebu achana naye nini, shuka chini, enda ofisi ya dada anakuita. Achana na huyu.
Usiniangalie, unaniangalia nini? Mwangalie macho yake sasa.
Kabla mimi
Wako.
nimefurahi wewe sasa.
Achana na mimi.
Nimepewa, nimepangiliwa vizuri.
Achana na mimi.
Haya mama.
Mind your own business.
Sawa, ndo maneno yenu haya sasa hivi. Umeenjoy mimi kabisa kudhalilika hapa na tukanwa.
Niambie. Mbona niangalia hivyo?
mtu chake.
Ah, okay.
Sawa. Yaani kuna muda unapokuwa umekaa na mtu ambaye unampenda, una feel kumwangalia kila wakati.
Oh.
Sawa.
Lakini utafanya ni blush. Utafanya nione haya.
Utaona haya wakati mke wangu wai.
Ah, si unajua mimi ni model, you know.
Na najua ulivyo, lakini kuna kitu mke wangu nimekuleta hapa ili tuweze kuzungumza.
Okay.
Right?
All right.
Yeah.
Nini mbaya?
Ujue mimi nakupenda and I don't think kwamba siku moja nitaachana na wewe.
Mbona unafikiria hivyo sasa? Nini mbaya?
Sijui kama siku moja itatokea hivyo. Sawa.
Ah.
So I should protect you
Okay.
by using any means necessary.
You're not scaring me, like seriously. What's up?
Yaani una rafiki anaitwa Kamila.
Aha. Rafiki yangu sana.
Let me tell you the truth.
Nini mbaya mume wangu?
That is not a good friend for you.
Why do you say so?
And you need to understand that.
Mbona unasema hivyo?
Nakwambia kwa maana, sawa?
Okay.
Kila mtu Mungu amempa macho ya kuona. Sawa? Na kutafakari kitu kwa haraka. Tunatofautiana mimi na wewe sometimes. Nimemuona rafiki yule ambao uko naye kwa macho yangu na kufikiria, she is not a good friend for you.
But now you see my husband, yes, unasema si rafiki mzuri, lakini lazima pia uniambie mbona unasema hivyo, nini imekufanya ili uweze kusema hivyo? Amefanya nini? Ama lazima unipe sababu ndio niweze kujua si rafiki mzuri kwa hii na hii na hii. No.
Lazima kuwa na ile explanation. I understand you want to protect me, which is okay, and I appreciate, but I need to know, like, alifanya nini yenye haijakufurahisha,
Sio lazima afanye kitu ambayo hakiwezi kunifurahisha mimi. Sawa? Lakini katika muono, katika kuangalia the way alivyoingia kuwa rafiki na wewe till now, nimekwambia sio rafiki mzuri kwako. You need to take care of yourself first.
right?
And second, I should protect you.
You know, babe, I'm not like fully convinced.
No, I didn't say that. Understand? But you should understand because I'm your husband. Right? And sometimes kama hutakubali kunisikiliza, I will do that by force.
But now you see, hii ni mara ya pili naambiwa hivyo. Pia rafiki yangu Brandy aliniambia hivyo. Na wewe ni wa pili.
You see?
But nyie wote hamjanipea sababu ya kuwa si rafiki mzuri kwa hii na hii njia. Sasa I'm not like fully convinced. Yes, ni rafiki yangu, mi nampenda, mi sioni ubaya wake na ninampenda. Unaona? Nini mbaya? Uko sawa?
Niko sawa.
Pole wangu. Sasa unanisikia? Mimi simuachi, ni rafiki yangu na ni mzuri sana. Sioni sababu ya mimi kuacha kutembea naye ama kuongea naye. Hajanikosea so far. So I can't say she's bad and I'm not going to end our relationship or our friendship just because you said si mzuri. Sawa?
I'm your husband.
I know, baby.
And you told me that she is your friend. Is it?
She is my friend.
Who is better? Me and her?
You can't compare her marriage with someone else's friendship, you see. Huu ni mtu tu rafiki yangu, lakini wewe ni mume wangu.
No. No. But me, I'm like as your husband.
We can't do a comparison.
Nakwambia ukweli, no. Lazima tuelewane vizuri na unisikilize kwa maana nzuri.
Wewe ni mume wangu na kusikiza.
Nimekwambia from the first tunaongea kwamba siwezi kukubali kuachana na wewe by using any means necessary.
Ah, baby, nimekataa. Nimekataa hapo. Ni rafiki yangu, nampenda. Siachani na yeye sababu reasons zenye unanipa has make sense.
Unajua sasa kuna muda mwingine yani wewe unaongea maneno yako unacheka, yani nikaa peke yangu nakukumbuka.
Si unanijua?
Anaambia. Maana ulikonichekesha hicho kicheko nimecheka hata sielewi.
Sasa unajua kuna vitu mbili tatu nataka tu nikuulize. Unajua nimekuwa nikisikia kutoka kwa watu juu yako fununu fununu tu. Kila mtu ananiambia oh, wewe uko hivi, uko hivi, as in kuna kitu kinaendelea between you and my husband.
Nahisi hii swali umewahi kuniuliza, si ndio? Nikakwambia kwamba mimi mume wako namheshimu kama shemeji yangu na namheshimu kama bosi wangu wa zamani. Sasa nashindwa kuelewa kwa nini umekaa unarudia rudia kwamba nini kinaendelea.
Una uhakika?
Selena, ngoja. Mimi rafiki yako, si ndio? Sasa
Ndio, tumekuwa marafiki for long.
nahisi kama hakuna uaminifu, si ndio? Kwenye urafiki. Sasa ni kama tunaweza kuendelea kuwa marafiki.
Unajua ni vizuri marafiki waambiane ukweli. Na mi siwezi taka urafiki wetu uharibiwe na watu.
Sasa
Juu umekuwa rafiki mzuri kwangu, umenisaidia kwa vitu mob. As in, nikiwa na shida, tunaambiana, hata ukiwa na shida unakuja unaniambia tunasaidiana, you know.
Selena, nahisi mimi nimeachishwa kazi mpaka kufika hapa ni juhudi zako wewe. Umenielewa? Kwa sasa ni kama mimi naweza nikafanya kitu ambacho ni kinyume cha urafiki wetu, nafaidika na nini? Au kama kuna jambo labda mume wako analijua, labda ongea na mume wako. Au muulize, kwa sababu mtumiwa mimi ni mimi hapa na mmeo. Kaa na mmeo chini, mwambie wewe na Kamila kipi kinaendelea. Nahisi ndio jambo la heri.
Ah, mi sijataja mtu yote hapa isipokuwa tu nimekuuliza if there is anything going on between you and my husband.
Mimi na mmeo hakuna kinachoendelea.
Una uhakika? Juu mi sitaki, afadhali heri tuambiane hapa mara moja iishe.
Selena,
So that next time when we meet we'll be laughing about something else na isikuwe tunaongelea hii mambo. Alafu tena siwezi taka in future nisikie oh walifanya hivi ama niliwapata ama niliwafanya, you know. Nataka ili tuwe tu open vile tumekuwa tukiwa open.
naomba nikuulize, mimi na wewe tumefanya mambo mangapi? Jibu ni mengi, si ndio?
Mengi.
Sasa kama tumefanya mambo mengi, kwa nini nifanye kitu labda kuna kitu kinaendelea au unajua issue yote inayohusu mume wako nikae kimya?
Sidhani kama kuna jambo la muhimu kama hilo.
That's why I really, I value our friendship. Na mimi nafurahia kuwa rafiki na wewe. Unajua, we have been good with each other. Like really good.
Yaani kitu kichopo hapa Serena, yani ni kwamba mimi naomba labda mimi na urafiki wetu ufe kwa sababu uniamini.
Ah, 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 ah. Baby, sijasema hivyo. Ah, ah. Umekuwa rafiki yangu mpoa sana na sijasema kitu yote kama hiyo. Na si ati nataka urafiki wetu uishe. Ni vile tu nilikuwa nataka unielezee nikae nikijua I trust you and I respect our friendship. Sawa? Lakini vile umeniambia hakuna kitu, mi nimeamini.
Ndio maana nakupenda mpenzi wangu.
Cheers.
Basi bwana, ndio hivyo. Mimi kuna sehemu nilikuwa naenda, kwa hiyo labda tuongozane au aya, sawa, unaweza kutangulia.
Sawa? Asante.
Hivi hivi inakuwaje kwanza? Nifanyeje? Hivi nimfanyeje huyu Tony? Nimempa kila kitu. Nimemuonyesha mapenzi, nimejali mama yake, nimehangaika, nimejitoa, nimejishusha. Kweli Brandi mimi? Na uzuri wote huu kweli? Anitaki hivi mimi, na maana mimi ni mbaya kiasi hichi kweli? Yaani uzuri wote huu nilionao kweli? Nashindwa kumshawishi Tony kweli? Lakini sasa shida ni kwamba mimi nampenda jamani, nitafanyaje? Yaani ninampenda Mungu wangu. Tony, kwani umenipa nini? Kwa sababu kwa nini siangalie wanaume wote, mimi nakuangalia wewe tu, nahangaika na wewe. Kwani umenipa nini? Lakini okay, nimekumbuka kitu, subiri. Nina kitu nitakachokufanya. Sio muda mrefu utanipenda mwenyewe. Nina kitu nitakachokufanya. Sina muda mrefu, subiri. Kwa sababu haiwezekani Brandi mimi nihangaike na uzuri wote huu, mimi nikuhangaikie wewe afu wewe yani hata interest una kweli? Hapana, subiri. Nitakufanya kitu. Sina muda mrefu. Yeah, kuna kitu. Yes. Atanipenda mwenyewe. Subiri.
Kwa nini unanizunguka?
Sikiliza wewe. Nimekuleta humu ndani kwa taarifa fupi tu, ngoja nikwambie. Piga kelele, fanya ufanyacho, tukana matusi kama ulivyozoea. Hakuna hata mmoja atakayesikia nje.
He, yani katika vitu umenifurahisha basi leo. Naomba nianze. Hivyo si wa kiume? Eh?
Ndio maana
Mwanaume unatoka hapo unaenda unamwambia mke wako maneno ambayo yani hayana maana, ananifuata, oh Kamila, wewe na mume wangu nini kinaendelea? Ulikuwa ina maana unanizunguka, si ndio? Adrian unanizunguka? Si umesema kuna sound proof kwamba nikipiga kelele ninavyotaka naweza hata nikasimama nikaimba. Unanizunguka? Hivi wanaume wengine unaweza kumuona mwanaume mzuri mtanashati, alafu ana tabia fulani yani za umbea umbea. He! Alafu sijui kupenda nilikosea. Sinaongea na wewe, huwezi kujibu.
Maisha ya bongo.
Ndio maana awali nikasema kila binadamu ana mapungufu yake. Naomba unisamehe dada yangu, wewe ni mshikaji wangu hapa ofisini. Sasa hata ukikasirika kweli mimi.
sijui una akili timamu au zimekatika.
Kupendwa yani hapo ina maana unanipenda kiasi kwamba hadi kuongea umeshindwa.
Yaani wewe umepata kazi juzi tu, leo unafikia kulala nje.